Wakati wa harusi kulikosekana kosekana vitu, alafu namna hiyo Yesu akabadilisha maji kuwa mvinyo, eh? Unakumbuka hiyo story? Ama ni mimi peke yangu ndio huwa nakumbuka?
Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.
Swahili Radio.
Good morning caller, wherever you are, natumai umeamuka, mambo yanakuendea vizuri sana. Ambapo unaporauka na kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Dear listener, let me tell you this morning. History does not remember the silent critics. Just imagine. It remembers the builders, people who are building. History does not remember the silent critics. You are just silent and you are just criticizing. No, history doesn't remember that. It remembers the builders. Think about the world changers. They did not start with millions of dollars. They started with the undeniable belief that the status quo was not good enough. Sometimes take a minute and think about the world changers. Good morning. They did not start with millions of shillings or dollars. They started with the undeniable belief that the status quo was not good enough. Every major movement, every technological breakthrough, every shift in culture started because one ordinary person decided that someone should do something and then realized that they were that someone. I remember, that's why I'm silent. I remember my late mother had a good communication and rapport with me, and one day it is in the DNA. And she said, may she rest in peace. You carry the DNA of history maker. Do not dilute it with excuses. Don't dilute it. Impact is not a lottery win. It is not something you stumble into when you are 40. My son, it is a daily discipline that starts the second, the minute your feet hit the ground. If you want to shape a generation, you have to win your morning first. This is the morning call. Are you winning your morning this morning? Are you winning your morning this morning? Labda ningesema hivi kwamba nyakati tatu utaweza kufanikiwa kwenye biashara, shule au mahusiano. Wakati wa kwanza ni kuacha usichokipenda ufanye unachokipenda. Utakapokuacha usichokipenda ili kufanya unachokipenda, kuwa na mkakati, kwa sababu kuna vitu ambavyo huvipendi. Asubuhi ya leo kwenye morning call, usilazimishe, chukua hatua. Those are the defining moment of your life. Jitahidi, fanya maamuzi sahihi. Wakati mwingine unaweza poteza unayempenda, mwenzi, mzazi au mtoto. Ukiweza kuvuka katika wakati huo, ukiweza kujenga misuli ya nyakati ngumu, na Toboa kutorudi nyuma. Uko kwenye mstari wa kuweza kufanikiwa. Wakati mwingine unaweza kuwa na kipaji, unaweza kuwa uko na biashara, una maono, lakini haupati matokeo. Usikate tamaa. And that is our morning call. My name is Cantona Joseph, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tufuatilie kule kwenye TikTok Radio Fortune Africa, tufuatilie kule kwenye mitandao yote ya mawasiliano ikiwepo vile vile YouTube, subscribe, like and follow, TikTok follow, follow, Facebook follow, follow. Tujenge ukuta pamoja. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani.